Hongera sana kwa mchezo.
Asante, nashukuru.
Umehudumu kwenye kikosi cha Polisi Tanzania kwa muda mrefu sana ikiwa Premier na mpaka sasa iko Championship bado uko na kikosi. Siku ya leo dhidi ya Ruvu Shooting, pengine Ruvu Shooting ni moja kati ya timu ambazo zimeonekana kuwa na matokeo mabaya, lakini kwenu mmeonekana kuwa na matokeo mazuri. Mmeshindwa kupata matokeo dhidi ya timu ambayo imeonekana kuwa na performance mbaya.
Huwezi ukasema Ruvu Shooting wana matokeo mabaya kwa sababu hii ni mzunguko wa pili. Kwa hiyo mzunguko wa kwanza wameangalia mapungufu yao, wamefanya maboresho. Wameondoa wachezaji wengi, wameleta wachezaji wapya ambao wanapambana kwa ajili ya kuipambania timu. Kwa hiyo ndio maana unaona hata performance yao sasa hivi iko tofauti na wa kwanza. Kwa hiyo sisi tunashukuru kupata pointi moja kwa mchezo wa away.
Uwepo wa mchezaji ambaye amecheza sana kwenye uwanja huu wa CCM Jamhuri mkoani Dodoma, Baraka, unadhani ulikuwa una maana kubwa kukupa hali kubwa ya kiulinzi siku ya leo?
Tunasema hivyo kwa sababu Baraka ni upcoming player, ni mchezaji ambaye anajitambua, anajituma na anataka kufanikiwa. Kwa hiyo tunamtumia karibia mechi zote anacheza kwenye nafasi tofauti tofauti kwa sababu ya discipline yake, mazoezi yake. Tumemwambia huko nyumbani, nenda kaonyesha watu wa nyumbani huko Polisi Tanzania kwa ajili gani. Kwa hiyo mnamuona alivyocheza na performance yake sio mbaya. Tunaendelea kumjenga ili aweze kufanya vizuri zaidi hapo.
Mmetengeneza nafasi nyingi sana lakini timu imeshindwa kuzitumia.
Ya, hilo ni kweli, tumeliona hilo kama technical bench. Tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kufanya marekebisho kwa hayo makosa yaliyojitokeza. Tumepata nafasi nyingi kweli, tumezitupa. Lakini sisi kama walimu ndio kazi yetu hiyo. Yale mapungufu tunaenda kuyaboresha na yale yaliyo mazuri tunaboresha zaidi ili tuweze kufanikiwa katika michezo inayokuja.
Kuna namna ambavyo safu ya ulinzi ilikuwa inaonekana kukosa mawasiliano mazuri na pengine kama wapinzani wangekuwa na ufanisi wa kuziconvert nafasi kuwa magoli pengine timu ingeweza kuadhibiwa.
Ya, mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Inatokea sometimes mistakes zinatokea kama vile.